Ukipenda COVID-19. Je, wananchi wameridhika vipi kutokana na matumizi ya fedha hizi? Joan Letin yuko Nakuru kuchukua maoni ya wananchi na tunajiunga naye sasa hivi tuwasikize. Kwako Joan.
Asanti sana mpenzi mtazamaji, na karibu katika kaunti hii ya Nakuru ambapo wenyeji wanaendelea kutoa hisia zao kuhusiana na jinsi serikali imetumia fedha zilizowekezwa kuhakikisha kwamba wanapigana na homa ya korona. Lakini niruhusu sasa niweze kuzungumza na wengi wao ili waweze kutueleza zaidi iwapo wameridhika au la. Asante sana kwa kujiunga nasi. Labda tuanze na jina lako, unaitwa nani na umeridhika na jinsi serikali imetumia fedha zilizotengwa kuhakikisha kwamba wanapigana na virusi vya homa ya korona?
Kwa majina naitwa Julius Wafula, mkazi wa hapa Nakuru, na tangu janga hili liingie Nakuru tumeona kwamba hatujaridhika na vile serikali inavyoendesha janga hili, sababu haijatuweka uwazi kabisa tujue nini inaendelea. Kwa mfano kama hapa Nakuru tunaambiwa tu wamenunua vitanda na tujaona vitanda iko wapi na iko wodi gani, hawajatuonyesha live tuonyeshe kwamba kuna kitu fulani inaendelea. Kuanzia kwa serikali ya kaunti mpaka kwa serikali ya kuu hatujajua nini inaendelea ndani ya serikali. Sasa ukiangalia serikali kuu, wakati kashifa imeingia katika wizara ya afya, ndio umetuambia corona inaelekea chini. Lakini wakati hatukuwa tumechungua hii kashifa, corona ilikuwa inapanda juu. Hatujui ni kwa nini kwa wakati pesa zimekuliwa ndio wanaanza kutuambia inaisha. Lakini wakati alikuwa hatujagundua kwamba pesa zimekuliwa, alikuwa tunaangazia watu 600, 800. Sasa hivi wanatuambia watu 144. Kwa hivyo tuwekee wazi, hata si Wakenya tujue nini inaendelea ndani ya corona ama kwa wizara ya afya.
Kuna zile fedha ambazo zilitengwa kuhakikisha kwamba vyakula vinanunuliwa kusaidia wale ambao wameathirika. Je, kwa maoni yako unafikiria iliwafikia?
Haijatufikia. Na hata isitoshe yenyewe kama hapa Nakuru hatujajua ni kina nani walioathirika na ugonjwa wa corona. Juu unasikia tu watu wanagonjeka watu 30, lakini kuona tu hata jirani yako amegonjeka wewe sijui ni nani mgonjwa. Sasa sijui kwani walikuwa Nakuru hii kuna wagonjwa, na hii fedha ambayo chakula ilikuja kutoka ama pesa zilikuja kusaidia wagonjwa, hatujui zilipewa kina nani. Kwa sababu hatujaionyeshwa na hatujaiona hii chakula zilikuwa inagawiwa kina nani. Siku moja ndio niliona hapo kwa kaunti nani governor akiita watu waende wachukue chakula. Na kitu tulikuwa tunajua hiyo chakula ni wagonjwa ama ni watu wenye hawajiwezi. Lakini alikuwa anapeana tu chakula hivi. Asante.
Asante sana. Tuzungumze nawe ndugu, karibia hapa. Utatueleza jina lako, unaitwa nani na je, umeridhika na jinsi serikali imetumia fedha hizo?
Naitwa Kennedy, natoka Nakuru West. The only thing nimeona katika county hii is on from Nakuru West, ambapo is from Honorable Samuel Arama, but according to county there is nothing there, kwa sababu hata tuelewi county inatupeleka wapi. Sijaona chochote, even mobilizing people kulingana na vile inafaa ikue, sijaona chochote kutokana na county.
Na zile fedha umesema kwamba hujaona chochote. Kuna zile kaunti zinasema kwamba zilitenga fedha kuhakikisha kuwa wananunulia vyakula watu ambao wameathirika. Je, kama mkaaji wa Nakuru umeweza kuyaona?
Nitarudia nikisema ya kwamba mtu ambaye nimeona amejaribu kusaidia watu kulingana na maongezi ya chakula ni kwamba ni from Nakuru West, and hii inatoka from parliamentary, kutoka kwa MP wetu, but kulingana na county hakuna mobilization yoyote, hata chakula, even hata maji peke yake ya watu kunawa, sijaona chochote ambacho kinafanyika. Ukitembea humu humu unapata tu mitungi ya sponsored by CDF from MPs, lakini kulingana ya county hata moja sijaiona katika tauni hii.
Asante sana ndugu. Labda utueleze jina lako, unaitwa nani na je, umeridhika na jinsi kaunti zimetumia fedha?
Jina yangu naitwa Charles Lukuyesi. Bila kaunti imetumia fedha, sijaridhika. Ningekuwa nimeridhika, ningepata hata mask, sanitizer ningekuwa ninapata. Tungeambiwa vitanda zinatakikana 300, tungekuwa tumejua hizo vitanda ziko ama haziko, kwa sababu hatuoni hata kama ziko, sijui zinatumika namna gani ama watu wagani wanapata hizo usaidizi wa hiyo pesa.
Umesema kwamba labda hujaona. Iwapo ungezungumza na serikali kuu ambayo ilitoa fedha hizo, ungewaambia nini kuhusiana na jinsi kaunti imetumia fedha hizo?
Ningewaambia kwa sababu hao ndio release hiyo pesa, wafuatilie wajue hizo pesa kwa ground zilifanya kazi, watu walifaidika, maski walipata, sanitizer walipata, hiyo vitanda zenye wanasema 300 zilikuwa, ndio tujue kama hizo pesa zilifanya kazi.
Asante sana.
Tunapomalizia ndugu, unaitwa nani na je, umeridhika na jinsi kaunti zimetumia fedha zilizowekezwa kuhakikisha kwamba wanapigana na homa ya korona?
Kwa majina naitwa Sande Baresia, na kulingana na mimi sijaona kama kumekuwa na usawa kabisa. Kile ambacho tumeona ni too much press statements that adds nothing. We have not seen anything from any governor. And the government is busy telling us they gave money for COVID. Where is the money? What has the money done? Because we are so much concentrating on putting our efforts on COVID and people are dying. Do we need to sit back and hide under COVID? Yeah? You are given money to put up beds. We are just getting stories because some of the projects, especially in Nakuru County, if you go to medical there, that's a project that has been there. So if you come and tell us those are COVID initiations, we fail to understand what's coming out.
Iwapo ungezungumza na magavana kuhusiana na fedha hizo, ungewaambia nini?
I think governors should be audited thoroughly. Yeah? If Obado can be arrested with the whole family, then all the governors should be prepared to go to jail for misuse of COVID funds. And I'm not afraid. Yeah? And with their captain, CS Kagwe, should be resigning with Mwachache. Yeah? We cannot sit here and celebrate that governors have done a lot of things. Governors have done nothing. We have not seen any governor anywhere. We have not seen any sanitizer to be being dished to anybody. No mask, nothing. Yeah? We are just seeing convoy running up and down, but they are nowhere to be seen. That is Kenya today. So governors, get prepared. If you have eaten COVID money, kwenda jela. Obado amekuwa jela na ametoka.
Asante, asante sana.
Yeah.
Hali ni hivyo katika kaunti hii ya Nakuru. Wenyeji wanasema kwamba hawajaona haswa jinsi fedha hizo zilizotumiwa na kaunti kama ilivyotarajiwa. Kwako studio.
Nama wanasema ukiona kwa jirani kuna ungua huenda kwako kuna teketea. Sijui kaunti yako ikoje, lakini hayo ni ya Nakuru. Kwingineko, kamati ya muungano wa maendeleo ya ukanda wa maziwa The Lake Region Economic Bloc LREB kushirikiana na serikali ya Busia imeelezea wasiwasi wake baada ya kushuhudiwa kwa matrela yakiingia Kenya kutoka nchini Uganda. Wanahofu kwamba huenda maambukizi